Ukija kuangalia utakuja kuona kuwa kuna watu ambao kabla hawajajikita katika dini walikuwa na maisha mazuri ama walikuwa wako vizuri sana kiuchumi, lakini baada ya kujikita sana katika dini, kuingia sana katika dini, wanakuwa na uchumi mbaya na wanakuwa na maisha magumu sana. Siku hii ya leo nataka tujifunze kuhusu sababu za waumini kufilisika. Sababu ya kwanza ni kushindwa kuwaelewa viongozi wao. Wakati mwingine viongozi wao huwa wanakuwa sahihi na wanakuwa na maana nzuri kabisa, wakitamani na wakipenda hawa waumini waweze kufanikiwa kwenye maisha yao, lakini kwa sababu ya waumini kutokuwa makini kusikiliza zile taarifa ama kusikiliza yale maelekezo wanayopewa na viongozi wao, matokeo yake wanaelewa isivyokuwa sahihi ama wanaelewa vibaya, na wanapokwenda kufanyia kazi yale maelekezo walioelekezwa na viongozi wao, matokeo yake wanashindwa kupata matokeo sahihi, kwa sababu kama utafanya isivyo sahihi, ni lazima tu utapata matokeo ambayo sio sahihi. Sababu ya pili ni kudanganywa na viongozi wao. Wakati mwingine ili viongozi waweze kufikia malengo ambayo wamejiwekea ama kufikia katika mipango ambayo wameiweka, wakati mwingine hutumia mpaka uongo kuhakikisha wanafikisha malengo yao ama kuhakikisha wanatimiza malengo yao. Kwa hiyo wakati mwingine unapokuwa unafundishwa, ni vizuri sana kuwa makini kuzizingatia zile taarifa ambazo unazipokea, kwa sababu hata huyo mtumishi ambaye anakufundisha ni lazima tu naye ni mwanadamu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ili aweze kutimiza ndoto zake inamlazimu yeye adanganye ili ndoto zake zitimie. Maana si kila mtu ambaye yuko mbele yako ni mwema, na utakapoishiwa ama mambo yako yatakapokuwa yanakwenda vibaya, watakwambia kwa lugha ambayo ni nyepesi, kwa lugha ambayo ni rahisi tu, watasema hivi kuwa hayo ni mapito, vumilia na Mungu atakusaidia. Kumbe zilikuwa ni tekniki zao na mbinu zao kuhakikisha wanafikia malengo yako. Kwa hiyo katika maisha yako inakulazimu kuwa makini sana kuwaangalia viongozi wako, maelekezo wanayotoa. Je, ni kweli ama sio sahihi? Kwa hiyo ukiona ni sahihi yafuate, na ukiona sio sahihi acha kuyafuata, yatakuletea madhara makubwa sana katika maisha yako.